Kila region, ikuwe ni opposition, ikuwe ni ya serikali.
Serikali kupitia idara ya misitu nchini inalenga kuanzisha mradi wa kuhifadhi mazingira wa Kenya vilevile unaoitwa Watershed Services Improvement Project katika kaunti 12 ili kurejesha sehemu za uoevu zilizoharibiwa. Washikadau wa mazingira kaunti ya Kwale wanasema mradi huo wa miaka 5 utakaoanza mwezi Julai mwaka huu utashirikisha muungano wa misitu ya jamii kupitia ufadhili wa Benki ya Dunia wa dola milioni 200. Akizungumza katika hafla ya kuadhimisha siku ya sehemu oevu duniani iliyohusisha upanzi wa mikoko 1800 katika eneo la Mwazaro, waziri wa mazingira wa Kwale Saumu Mahaja amewataka wakazi kuitunza miti hiyo ili kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga.
Leo tumepanda mikoko. Tunajua kwamba utafiti uliofanywa unaonyesha kwamba karibia 10% ya ile hewa ya mkaa ama carbon huwa inakuwa absorbed by the mangrove. So tunajua kwamba ile tumefanya leo itasaidia sana katika environmental conservation, even kupunguza ile tunaitwa mambo ya climate change, sababu because of the carbon ambayo iko mingi katika mazingira.
Tumeweza kupanda katika ili eneo la Kwale, tumepanda miti ambayo ni takriban kama milioni 17 katika kota 1 na kota 2. Na hii yote imeweza kupatikana kupitia wale washikadau ambao wameweza kujitolea na kuweza kuhakikisha kwamba miti hiyo imeweza kupandwa. Vile vile pia nao kufikia sasa naweza kuhesabu ya kwamba katika ile manufaa ambayo tunayapata mbali na uwekezaji wa livelihoods ambao ni kuweka nyuki, madimbwi na maybe mambo ya ecotourism, pia nao kumeanza kuingia mfumo wa carbon credit. Na kufikia sasa katika eneo hili la Kwale tuko na vikundi vitatu ambavyo vinafanya hiyo kazi ya kuweza kutega hii kaboni.
Kutoka Kwale tuelekee